Ingine tukikuja hapa tulikuwa tukuja tuangamiza nani Charity.
Ati?
Tulikuwa tumekuja kuangamiza Charity.
Ati anasema aje huyu?
Ati mlikuwa mmekuja kufanya nini?
Nataka simu yangu.
Ati mlikuwa mmekuja kufanya nini?
Nyinyi nyote nawaangamiza.
Mlikuwa kijana babe.
Eh?
Hata no hey, sikia?
Bro, yani mama mkubwa kama unamuita babe surely.
Babe, unaita
Mama mzee.
Wewe umeomba
Okay.
okay, sasa nani
simu, umeomba simu.
Sawa. Si message ndio nasoma.
bebu wako sasa?
Mzee.
Message bro, message ndio hizi hapa
Nini
Unaita mamangu babe.
nasoma.
inawashangaza? Mkishindwa kulea wanaume, kupiga
Ndio hii message ati babe.
Chau wewe, kwenda huko.
baridi imekupiga hata hujawahi nyonya matiti ya mama yako wewe. Nimekuokota huko ukiwa unasumbuka huko.
Christine, so tutasoma hizi message ama mtaendelea tu kuargue mpaka nini?
Soma zote, soma. Mke wako amekutuma kwa bwanangu.
Message hakuna.
Afadhali wewe hata
Wamekutuma kwa bwanangu.
Wachawi wenu, wachawi wenu.
nimekulea saizi unaweza simama hata kwa barabara.
Mimi si mchawi, huyu mwanamke ndiye mchawi.
Unaweza simama kwa barabara uitwe mtu.
Kuna kitu umesema hapo. Umesemaje? Ati si mamangu.
Hujasikia? Ni masikio huna?
Yaani muda yote mama, nimekuanga na kuheshimu. Thank you, umenisomesha. Umenifanyia kila kitu. Unafika saa hizi unaniambia tu wewe si mamangu.
Eh, juu nasikia umenichokesha. I'm tired.
Mbona hukuniambia siku zote? Mbona?
I'm tired.
Mama, hata kama kutadi aje?
Nimechoka tu, nimechoka. Eti? Even your dad, hata huyo mwenye unaita baba yako pia anajua you are not the biological daughter of his.
Hata kama babangu my foot, wewe unajua kama mamangu. Hii ni kama unaniambia. Ndio maana hata ndio maana wewe ni kifupi.
Umesikia? Wacha niwe na ufupi wangu, si nimezaliwa hivyo. Unataka niwe mrefu nikienda wapi? Ha?
Mam, nimekuheshimu muda yote.
Urefu nataka nikienda wapi?
Nimekuchukua kama mamangu.
Na mimi nimekufanyia kama mtoto wangu, nikakufanyia kila kitu.
Nikipata boyfriend nakuletea. Umekula pesa zangu.
Saizi uko na kitu unaweza jisimamia nayo.
Pesa za Chris is za Charity.
Ni pesa zangu.
Umesikia?
Sawa.
Si pesa za
Hizo pesa za
Hiyo ni pesa
Charity peke yake.
umekula pesa zangu, sijui nini nini, nilikupea akili ukafungua kazi yenye
zangu.
Unajua hata sasa mali, unaona hata nikisikiza nasikia tu nimechoka.
utajisimamia nayo. Before nikikuchukua na nikulee, si mali umekuja si kulikuwa na pesa?
Mara kunikulia bwana, mara kufanya aki by the way. Mam, nimekuheshimu.
Si nilikuwa na pesa bado nikikuchukua?
Mam, usifanye nikufanyie kitu mbaya.
Na uendelee kumheshimu jana kufunza.
Fanya.
Usifanye nikufanyie kitu mbaya.
Fanya.
Christine,
Umeniambia hapo wewe si mamangu, si ndio?
I'm not your mother.
Unajua sasa hizi naweza kufanyia kitu mbaya.
Fanya kenye unataka kufanya.
Usidhanie ati sijui nimekuwa nikiangalia vitu zako ukifanya.
unapenda kutishia watu.
Do it.
Christine. Christine.
Ile mambo unajua haujajua vizuri.
Huyu mwanamke saizi anijui.
Tufanye tu kitu moja simple.
Hiyo maneno yenye unasema unajua bado hujajua vizuri.
Umesema unashuku kuna message zenye anakuwa
Usidhani mimi ni
Sina
anakuletea.
mjinga.
shuku, nimekuanga nikiona. Sasa nashangaa niko zile za ai, hii ni gani niendelee?
Mbona hujaiongea?
Unajua kitu by the last nilisikia mam. Vile sasa tulikuwa huko hata nilikuwa nataka ni nini. Hiyo kitu nilikuwa imefanya nimekuja hata mwenye beba alikuwa ameenda na mtoi. Nilikuwa nimekuja hiyo siku, lakini sasa nikakuja nikapata vitu stories zingine. Juu nilikuwa nikishuku mam.
So fanya hivi, juu hakuna
Wacha wako wamekutuma kwa bwanangu.
Afadhali wewe hata
Wamekutuma kwa bwanangu.
wachawi wenu, wachawi wenu.
nimekulea saizi unaweza simama hata kwa barabara.
Mimi si mchawi, huyu mwanamke ndiye mchawi.
Unaweza simama kwa barabara uitwe mtu. Ama unataka nikurudishe mali nilikutoa?
Hata kama usinirudishe huko, usinirudishe.
Naweza kukurudisha na hiyo biashara nifunge na niseme ufungui.
Nirudishe. Haina shida, nirudishe.
Umesikia?
Aireza niende aheri basi niende nikae kwa street huko kushinda kukaa hapa na mwanamke kama wewe.
Eh, naweza kukurudisha huko mahali ulikuwa.
Nikileta bwana unamkula. Mbona?
Muangalie.
Huyu ni rikako, hata huna aibu. Huyu ni rikako.
Hata we mwenyewe uwezi hata kutunza bwana huko tu.
Na wewe mwenyewe pia. Shida yako inakuwa gani wewe na wewe pia?
Huko tu huwezi kutunza bwana, huwezi hata pikia bwana ni kushinda eti unamuodea chakula.
Hakuna cha bwana. Ashai complain, ashai complain.
Ni mara ngapi nimeingia kwa
Leo kimeumana.
Leo kimeumana leo.
hiyo nyumba na napata chakula za orders?
Oho.
We, leo?
Anaingianga, so umesikia? Anaingianga na kwanga wapi?
Unakuaga wapi?
Sasa kumaanisha
Si unakuaga huko ni shida ni kujipost tu kwa simu. Nimepata bwana, nimepata gari, nimepata nyumba.
wewe, hebu songa hapa, songa hapa, songa hapa, umeniboa na mama, songa hapa.
Leo kimewaka. Leo sasa
Hata ni kuoda tu
Unaona?
ukweli utajulikana na watu.
machakula, huwezi hata pikia
Na
Ukweli lazima
bwana.
pesa yako lazima utapata.
tujue. Hey,
Nakuchukia
Ni upishi
pesa yangu nipewe na
mwanaume.
sijakufunza wewe.
mtoto.
Hata kama umenifunza.
Bado mtoto utapata. Sijao wameanza kukosana wenyewe kwa wenyewe.
Na nini wewe unashinda ukioda chakula kwa nyumba?
Wameanza kukosana wenyewe. Niliwaambia lazima.
Si pesa iko.
Hiyo ndio nasikianga mambo ya God.
Ni nini? Juu kwangu hakuna pesa.
Hata kama.
Sasa huyo ndio huyo Mungu huyo sasa huyo.
Mimi ndo siwezi kuoda.
Hata kama.
Mungu sasa lazima anipiganie sasa.
By the mom.
Ni kushinda unaoda machakula.
Tukikuja hapa, tulikuwa tumekuja
Ukiambiwa leo akikuja na hii babe nipikie, wewe unaenda kwa simu haraka haraka unaoda chakula.
by the Ray, nikwambie tukikamwa hapa
Hata mtoto wa wenyewe amekonda.
tulikuwa tukuja kwa plani moja. Tulikuwa tumekuja kwa hao watoto hao watu by the way watoe simu.
Plani gani?
So umesikia nikikwambia eti nilikuwanga nikishuku watu. Watoe simu zao. Iko kweli mama unasema hakuna kitu imekwanga ikiendelea kati yako wewe na my babe.
Simu zao tumeomba kutoka kitambo hataki kutupea simu.
Toa simu.
Hatuwezi walazimisha kutupea simu.
Simu yangu inakuhusu.
Mama, toa simu.
Simu yangu
Toa
Mama
inakuhusu na nini?
simu.
Christine, Mama Christine.
Simu ni ya nini?
Toa simu.
Okay, sawa.
Nyinyi watu wazima, sawa?
Iko kwa unasema hakuna kitu inaendelea.
Hakuna haja mwanze kuargue hapa.
So toe simu.
Hakuna.
Nini wanaficha hizo
Unataka wacha tu nikutole.
Cheki Christine.
simu?
Unataka kujua yenye ilikuwa inaendelea?
Eh, good.
Shika.
Nisaidie simu.
Ndio hiyo. Toa simu.
Nisaidie simu yako bro.
Simu yangu ya nini?
Toa
Simu.
Nisaidie simu
simu.
Simu yangu ya
yako bro.
Mbona basi unajidoubt? Toa simu.
Nisaidie simu yako, nitolee password. Nitolee password.
Toa simu.
Nisaidie simu yako bro, nitolee tu password nisaidie. Nisaidie.
Toa simu.
Nitolee, nitolee.
Patiana.
Achana, simu ni yako.
Patiana. Kazi ni kukula hapa kuku na kifaranga.
Nisaidie simu. Nisaidie tu hiyo simu.
Patiana simu. Kazi ni kukula kula tu watu.
So Christine, saa ngoja, mshapeana simu, mshapeana simu.
Ulikuwa kwa Charity ukanitoka kwangu ukaenda kwa mamangu. Kwenda huko malaya hii.
Wacha tuangalie Christine, nashuku tuende tuangalie simu ya nani.
Na hiki mtu kingine hapa.
Hiki mtu kingine kenye kimekulea.
Hata wewe si mamangu.
Kenye kimekulea.
Siwezi asilonga siwezi mamangu.
Na si uende utafute mamako.
Huku ni zaa, huku ni zaa.
Na sasa mwenye alikuzaa kwa nini alikutupa huko kwa street?
Kiangalia vile kinakaa. Hakunitupa. Nitaenda kuwatafuta.
Hakutupa, alifanya nini?
Simaje kubishana tumalize story moja.
Nyonyo nyonyo nyonyo, wewe si
Unajua kwanza
Unajua
mamangu
hata leo
ulizaliwa siku za
nakuchukia.
nashangaa mimi ndio nataka kusanitize simu zenu na nyinyi venye
ajabu kama wengine.
Ilikuwa yangu sasa ni
Muangalie.
Nyonyo nyonyo nyonyo,
kwao sasa imewageukia.
Christine.
kimchawi.
Kimchawi ni wewe.
Kazi ni kuua tu hapa watu.
Mchawi na ushajua uchawi.
So mmekuwa mkiua watu. Hiyo ndio kazi mmekuwa mkifanya, si ndio?
Huyu. Huyu.
Kama ni uchawi ushajua uchawi. Pia wewe ni mchawi.
Chawi na kuua.
Naye huyu mwanamke si mzuri.
Juu anaongelelea tu kuua, hakuna kitu ingine.
Si amesema tu yeye si mtoto wangu.
Hey.
Nitatoboa siri zake zote.
Kuroga, kuua wote.
Na hizo ndio nataka utoboe.
Familia moja ni kuua na kuroga.
Nitatoboa siri zake zote.
Jaribu kuzitoboa.
Hizo
Wachawi na kuua.
Nitatoboa.
Hey.
Nakwambia jaribu kuzitoboa.
Nitatoboa zote.
Jaribu.
sasa Christine,
Toboeni sasa, toboeni leo.
Sanitize simu kwanza. Nishughulike kwa simu kwanza.
Leo mtoboe.
Umesema unashuku hii ni ya bwanako pale na hii ni ya mamako hapa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unataka tuanze na simu ya nani?
Simu ya huyu. Simu yake.
Sawa. Tufungulie simu yako mami, imezima.
Nishafungua na wewe usishinde ukiniambia nifungue simu.
Imezima, nimefanya nini ikazima ya huyu jamaa ndio haijazima.
Shinda hapa mkiniambia nafungua fungua fungua simu.
Ladies first. Si ndio mmesema ladies first?
Yeah, ladies first. Yani sure nilikuwa nakaa kumbe nakaa. Hey, kikulacho kinguoni mwako.
Si ungeenda kwa hiyo mamako mwenye unaita mamako.
Hii mambo anasema kikulacho kinguoni mwako ndio hiki hapa kimenikula.
Ndio hiyo.
Umesema tuangalie wapi kwa kwanza?
Messages.
Messages.
Yeah.
Walikuwa na chat kwa messages.
Kwa chat, kwa call, walikuwa
Mama yako
Hata ajue
wakinini zote.
anatumia WhatsApp.
alizaliwa akatupwa ni kwa sewage ama alizaliwa akatupwa kwa reli ama alizaliwa akatupwa wapi.
Angalia zote. Eh. Zote angalia. Hata
So kuna
Sasa hapa ndo anainua mdomo.
kama ni kunikulia bwana.
hapa kwa message kuna M-Pesa.
Eh, angalia zote, zote.
Kuna message ya M-Pesa za nini hapa za rent.
Haya.
Kai.
Na zile zenye anafanya rentals hapa.
Hata siamini.
Haya.
Kuna zenye
Sasa nimepea mtu akili, amekuwa
Wapi?
Kikulacho kinguoni mwako.
mtu sasa ndo
kuna message iko hapa
Umeniruka kipetero
rusha mdomo hapa.
ya Bwana Christine.
Yesu ndio hiki hapa.
Si hata sasa ukitembea kwa barabara unaonekana ukiwa mtu.
Hata hajasave jina yake ya nini? Amesema tu Bwana Christine.
Ati Bwana Christine, hebu angalia sasa hapo ndio nataka.
Sasa sijui kama tufungue hiyo message.
Hebu angalia, soma, soma kila kitu usiache hata moja.
Okay, acha tufungue message.
Soma.
Bro, tusome hiyo message. Mko sawa ama kuna issue?
Soma, soma.
Wewe ulikuwa umeitisha simu ya nini? Ulikuwa umeitisha message.
Soma, acha asome.
Si wacha asome, unadhani nakuogopa?
Sumetana. Sumetana.
Mimi naweza kukumaliza wewe.
Wewe sema, fanya mambo yako, fanya. Mchawi wewe.
Hey, hey. Wewe.
Mchawi wewe.
Juu wewe ni nini?
Acha tufungue message, acha tufungue message.
Mimi si mchawi. Na regret kuja kwa maisha yako.
Acha tufungue message, sawa?
Wewe.
E, angalia zote.
Hakuna haja ya kusoma message.
Sawa, but acha tufungue message, sawa?
Soma zote. We, soma zote.
Naweza kukumaliza wewe hata
Kuna message ya kwanza,
Uko na kiherehere
usionekane kwa hii dunia wewe.
Haina shida.
kuna message ya kwanza ati sutulie bro.
sasa.
Kuna
Ah, soma.
Shinda ukiinua mdomo hapa.
message hapa hivi, sawa? Kuna jana alikuuliza aje?
Lazima niinue kunikulia bwana.
Ah, hata si ya jana by the.
Inaingia kwangu, inaingia kwake.
Bwana wa saa ngapi?
Tulia.
Shida yako ni gani? Umeleta mamangu wewe.
Bwana wa saa ngapi?
Ah,
Shida yako ni gani?
Huyu ni bwana wa saa ngapi uko naye wewe?
si mtulie bana tuseme.
Hujui hata kupikia
Bro, si chill.
Achana mimi.
bwana, hujui hata kufulia bwana.
Achana mimi. Achana mimi. Achana mimi wewe. Unawezaje nikulia
Bwana bwana
Hii message
mamangu?
bwana bwana.
ni ya mwezi wa 8, tarehe 8, 2024. Sawa. Hajaanza kuongea juzi. Mwezi wa 8 ilikuwa ni last year kama sijakosea. Last month, no?
Last year. Last month, ilikuwa last month.
Oh, last month. Yeah. Yeah, kama sijakosea.
Si last week hata ama si mwezi wa nane imeisha last week. Hebu tarehe angalia.
Umesema ni tarehe 8?
Tarehe 8
Hiyo mwezi wa 8 ikianza, hiyo ni
Oh.
Mwezi wa
ikianza.
Hapo ni kitambo kidogo.
8.
So, kuna hii message anasema aje?
So kumaanisha mam.
Kijana wangu niko mgonjwa.
Tena usiniite mami.
Wewe jaribu, wewe si mamangu.
Sina mimi usiniite mami, unasikia?
Wewe si mamangu. Wewe si mamangu.
Ndio hii hapa
We,
Jaribu.
nisaidie kusoma.
tena usiniite mami tena.
Achana mimi wewe. Wewe si mamangu wewe mwanamke.
Umesikia?
Mimi ndio nitakumaliza.
Nitakumaliza wewe.
Mimi ndio nitakumaliza.
Nitakumaliza.
Mtoto wa nyoka ni nyoka. Mimi ndio mbaya zaidi.
Nitakurudisha huko mahali nilikutoa wewe.
Mimi ndio nitakuweka chini.
Nitakurudisha mahali nilikutoa.
Kushindi ile mganga wako. Mimi sasa najua vitu hata kukushinda.
Usidhani mimi ni mjinga.
Nimetembea, nimefika Tanzania.
Christine, sifanye.
Si ufike fika hata Amerika, wacha Tanzania.
Mimi ndio mimi saizi. Hey! Hata Charity na regret sijui mbona hata ulikisamehe, hata heri kingekufa.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Oh, kingekufa.
Leo ni
Ungekufa.
Saizi ungekuwa na hizo pesa zenye uko
leo, leo ni leo.
Ungekufa.
nazo.
Mtaongea yote.
Ungekuwa na hizo pesa uko nazo wewe.
Kamchawi wewe.
Mtaongea yote sasa.
Kwenda huko, haina
Ukanunuliwa mpaka shamba.
Niliwaambia lazima Mungu
shida.
For your information,
Unaenda na yeye.
anipiganie mimi.
For your information, hiyo shamba naenda kuibadilisha hizo majina.
Makaratasi mimi ndio niko nazo.
Hizo nazichukua.
Na ziko kwa bank.
Leo ni leo.
Tutaziona.
Ziko kwa bank upo.
Tutaona.
Upo wewe na uchawi wako utakufa bure, utakufa.
Tutaona.
Ndio maana tu ni
Mimi hata wakati nilikuchukua bado nilikuwa tajiri, nilikuwa mwanamke ako na pesa zake.
Kwa kuwa watu ukamchawi wewe.
Wacha wewe.
Kwenda huko.
Nimeenda kukokota huko ukilia.
Haina shida, haina shida.
Baridi imekupiga, baridi imekupiga, hata hujawahi nyonya matiti ya mama yako wewe.
Mchawi wewe. Kwenda huko.
Nimekuokota huko ukiwa unasumbuka huko.
Christine, so tutasoma hizi message ama mtaendelea tu kuargue mpaka nini?
Soma zote, soma.
Message ndio hii hapa ya kwanza ya tarehe 8 mwezi wa 8, sawa?
Soma zote usiache hata moja.
2024. Ndio hii hapa hivi message. Baby, nasema ni uongo. Kijana wangu nilikuwa mgonjwa nikakutumia message nitumie pesa ya madawa huku nitumia. Kamwambia babe.
Hey.
Message atajibu.
Anaita hey, anaita kijana babe.
Sasa hizo ni nini?
Hata no hey.
Bro, yani mama mkubwa kama
Sikia.
Babe.
unamuita babe surely.
Mama mzee.
Unaita
Ndio, okay.
Wewe umeomba simu, umeomba simu
okay, sasa nani
Sawa.
akwambie.
Si message ndio nasoma.
bebu wako sasa?
Mzee, nini
Message bro, message ndio hizi hapa nasoma.
Unaita mamangu babe.
inawashangaza? Mkishindwa kulea wanaume?
Ndio hii message ati babe, nilikuwa na mtoto wako karibu, singeweza kunini.
Nini inawashangaza?
Unaona, singeweza kureply hiyo message.
Eh, ona venye ana text.
Yaani wewe mwanaume mimi nimekupa na
Mwezi wa 8.
Mwezi wa
Eh, nini?
kununulia panti, unatolea mamangu pia panti.
8. Nini inawashangaza? Nini inawashangaza?
Yaani kwa kula ni kule labda unakula mamangu wewe mwanaume.
Mkishindwa kulea wanaume? Haya, nyinyi mkishindwa kulea wanaume?
Toa ujinga.
Mama mzee unaingililia mtoto wa yako.
Unakulaje mamangu?
Hebu jiangalie mama mzee wewe, mama mzee.
Mnashindwa kulea wanaume. Mnashindwa kulea wanaume.
Mama mzee, wewe unatafuta wanaume wakubwa
Hata
Kwa nini afuate mama mzee?
pale, unaingililia kijana
Kwa nini afuate mama mzee?
Unanikujaje bwanangu wewe?
haya, na pesa
Kwa sababu ya malezi.
Kwenda huko.
yangu, pesa yangu wewe ulikuwa unakula hapa.
Kazi yako ni kufanya uchawi wewe unakuwa wa.
Nini wewe?
Yaani nyinyi nitawafanyia mambo mabaya, nitawafanyia mambo mabaya nyinyi. Hey, amunijui. Amnijui. Mnashindwa kulea wanaume hapa. Nya, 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 nya.
So unalia
Mnashindwa kulea wanaume.
Mama mzee, mimi
unalia na ni mamako?
Ndio mtaonyeshwa.
unajua nashtuka na huyu mama.
Eh?
Mimi nashangaa na huyu mama.
Hata ulie, unajua hizi ni message
Ndio mtaonyeshwa kulea wanaume ni nini
Wewe,
zinaonyesha, sawa?
nyinyi.
haja.
Hizi ni message zinaonyesha
Yaani
Mkipata tu pesa
kila kitu, sawa?
wanaume wenye wako huko.
Hata ulie na
kuringa na
Kwani wako na
tutaendelea kusoma, sawa?
kujipost tu kwa masimu. Hamjui kulea.
Mnakula pesa zangu. Hata mimi chenye kinaniuma ni wewe ukikula pesa yangu wewe.
Hata kupika hamjui kupika, hata kufua hamjui kufua.
Kumbe unaingililia bwana wa kijana mtoto wako
Na imagine hiyo ni message ya
Huyu si mtoto
nini?
pili.
wangu, umesikia? Na usitake nikugonge saa hizi.
Aibu. Hata una aibu wewe.
Nani? Wewe unajua kulea mwanaume?
Kama mama mzee.
Soma zote, soma zote.
Unajua kulea?
Si amekaa na soma zote.
Sijui kulea, sitakuwa namtumia pesa.
Hata mwanamke sijui anakuanga
Nani
Sitakuwa
aje.
alikwambia uende huko mahali ulienda?
namtumia pesa. Nilikuwa naenda kufanya kazi. Sasa mimi nilikuwa nafanyia mtoto wangu.
Na nani alikwambia umwachie mtoto?
Nilimwachia mtoto juu nilikuwa nampenda. Nilikuwa na
So bro, huyu ndo unaita baby ama hii message si ya
Mtaenda huko mahali
wewe ni nini huyu?
hii namba si yako?
mnaenda.
Gai, mamako
Na msiniletee ujinga kama
Eh?
anaingililia mtoto.
hayo.
Hey, huyu mama ana yeye hapana.
Mwanangu ni mchawi,
Huyu
Nani
mchawi wewe.
mama.
unaita mchawi? Nani unaita mchawi?
Mse
Nani amekulea wewe ndio niite mchawi?
Wewe ni mchawi, achana mimi sasa sikuogopi. Sikuogopi sasa hivi wewe, sikuogopi.
Mimi nakulea penye nakulea.
Sikuogopi sasa hivi. Unazikulaje bwanangu mama?
Unaniita mimi mchawi?
Unazikulaje bwanangu mama?
Christine, msipigane, unajua hata
Unikulaje bwanangu?
Wewe
unda
Eh?
nitakumaliza.
Unikulaje bwanangu?
Wacha niende mahali naenda nione kama
Enda ufanye urogo wako.
Mama Charity, Mama Christine, unaenda unatuachia simu na message zako bado tujamaliza kusoma.
nini. Kwanza hebu leta simu yangu, leta simu yangu. Hata sitaki kusomea tena hizo message, nipatie simu yangu.
Unajua nini? Kitu ingine tukikuja hapa tulikuwa tukuja tuangamiza nani Charity.
Ati?
Acha anasema aje huyu?
Tulikuwa tumekuja kuangamiza Charity.
Ati mlikuwa mmekuja kufanya nini?
Nataka simu yangu.
Ati mlikuwa mnakuja kufanya nini?
Nyinyi nyote nawaangamiza.
Mlikuwa mnataka kufanya nini?
Kuua huyu mwanamke.
Nyinyi nyote nitawaangamiza, nyinyi nyote.
Yaani imagine umekaa na mama, napatikana si mamako, anakukulia bwana,
Niliwaambia leo ni leo, lazima mseme chenye mlikuwa mnakuja kufanya. Mtoto wangu mtanipea.
Nyinyi nyote nitawaangamiza nyinyi
anakufanyia nini?
Na message ziko mingi.
nyote.
Hii ni ya mwezi wa 8 tarehe 8.
Nimesema leta simu yangu na nimeenda. Nyinyi nitawafanyia kitu ya mtaifa.
Mama Christine, huyu ni mtoto wako hapa, sawa?
Wewe leta wazimu hapa wewe.
Nyinyi nyote nawaangamiza nyinyi leo.
Leta wazimu yako hapa.
Nyinyi nyote nawaangamiza.
Wewe.